Baba, katika jina la Yesu, na kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya kwa ajili yetu. Tumekusanyika hapa Bwana, tunahitaji kula kutoka kwako. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, sema nasi kipekee. Katika jina la Yesu, unamjua kila mmoja pale ambapo amepungua, unaenda kumjaza. Asante Bwana kwa mtumishi wako aliyesimama mbele ya madhabahu hii. Mjalie kunena yatokayo kwako tu Bwana. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka leo tuweze kuangalia habari za Roho Mtakatifu. Habari za Roho Mtakatifu. Amen. Habari za Roho Mtakatifu ni pana sana, lakini nitaenda kukata kipengele kimojawapo katika hizo habari, alafu wakati mwingine tutajifunza kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tujifunze kuhusu lugha au kunena kwa lugha. Nitaongea kunena kwa lugha ni nini na nini faida zake. Haleluya. Wakati mwingi tunakuwa hatuna ujuzi sana kuhusiana na mambo haya kwa sababu ya kutokujifunza kwa upana wake. Twende tuangalie kitabu cha Yuda. Somo la leo naenda kuongea habari za kunena kwa lugha. Haleluya. Kitabu cha Yuda mstari ule wa 20. Mstari wa 20. Basi ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Narudia huo mstari. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki neno lako. Amen. Unajua, wakati mwingi hizi habari zimekuwa zikileta shida kwa sababu ya mkanganyiko wa tafsiri. Madhehebu tofauti tofauti yameelewa tofauti tofauti juu ya jambo hili, habari ya kunena kwa lugha. Ukiangalia wengine wanasema, au wanaosema kunena kwa lugha hayo ni mapepo. Hoja zao ni zipi? Ni kwamba wanaongea lugha isiyojulikana, kwa maana hawaongei Kiswahili, hawaongei Kiingereza, hawaongei lugha mojawapo katika lugha ambazo zinajulikana katika dunia. Haleluya. Kwa hivyo wao hawaamini katika hilo, na kwa vile hawaamini katika hilo hawawezi kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa kama sisi ni Wakristo Na tumekubali kwamba sisi ni Wakristo, maana yake tutakuwa wafuasi wa neno la Kristo kwa 100%. Tutakubaliana na kila kitu kilichoandikwa ndani ya Biblia. Hatutakuwa wepesi wa kufuata nadharia za walimu fulani au maskofu fulani au mitume fulani ambazo ziko nje na msingi wa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa nini Mungu aliruhusu neno la Mungu liandikwe? Ni kwa nini hivi vitabu vikaweza kutunzwa mpaka vimetufikia sisi? Ni kwa sababu Mungu ni roho, na kwa vile Mungu ni roho, kila mwanadamu anaweza akasema ninaabudu Mungu. Na akisema ninaabudu Mungu, huwezi kubishana naye kwa sababu haya ni mambo ya kiimani. Lakini anaweza akawa hamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anamwabudu Mungu shetani. Anaweza akawa anaabudu masanamu. Lakini kwa sababu haya mambo ni ya kiimani na Mungu ni roho, haonekani kwa macho, hivyo tunaweza kukubaliana na kila mmoja anayesema ninaabudu Mungu. Lakini ndio maana kukawekwa Biblia ili itusaidie kutofautisha kati ya Mungu muumba mbingu na nchi anavyoabudiwa na miungu mingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndio kukatokea kutunzwa kwa neno la Mungu, ili sasa mtu yeyote anayesema ninaabudu Mungu au anayehubiri kwa jina la Mungu au anayehubiri kwa jina la Yesu, anapohubiri kinyume cha andiko lilivyoandikwa, tuwe na uwezo wa kusema hapana, unayemwabudu sio Mungu wa kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, kama kuna jambo linabishaniwa kwa sababu ya mafundisho tofauti tofauti, mwisho wa hukumu wa jambo hilo ni neno la Mungu lililoandikwa, sio neno la Mungu la ufunuo, neno la Mungu lililoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaweza tukawa na ufunuo, Mungu akasema na mimi, haipingiki. Mungu anasema na watu hata leo. Lakini nikiwaambia nyie kwamba Mungu amenisemesha au amenifunulia jambo fulani, mradi kama litakinzana na maandiko matakatifu yaliyoandikwa, mtakuwa tayari kunikatalia hilo neno na hamtatenda dhambi katika hilo, kwa sababu Biblia imesema tupime hizo roho. Tumeruhusiwa kupima na kupambanua. Na kama wewe mtu akasema nimefunuliwa na Mungu, Mungu kaniotesha ndoto fulani, Mungu akasema na mimi, tunasema asante kwa kusema na wewe, amesemaje? Na huyo mtu akiwa anasema kinyume na Mungu, tunasema anasema kinyume cha Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimekwambia nataka mimi kuzungumza habari za Roho, habari za Roho Mtakatifu, kipengele cha kunena kwa lugha. Tupate ushahidi wa kimaandiko, alafu ndio tuendelee kutumia yale ambayo Biblia inasema.
Twende kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 12, mlango wa 12. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Kuna watu pale walitokea wakiwa wanamuuliza Mtume Paulo kwamba sisi umetufundisha habari za kunena kwa lugha, tumejazwa Roho Mtakatifu tukaanza kunena kwa lugha, lakini lugha hatuielewi. Tunaongea vitu ambavyo hatuvielewi. Wakawa wanamuuliza Paulo mtume, je, haiwezekani katika huko kunena kwa lugha kumtukana Mungu? Haiwezekani. Paulo mtume akaanzia pale sasa, akaona anawiwa kwamba watu wamepokea kitu wasichokijua, kwa hivyo wanatakiwa wafundishwe waelewe. Ndio kuanzia hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, twende hapo alafu niendelee mbele. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Wakorinto wa kwanza 12, kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Haleluya. Kwa hiyo nawaarifu kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Haleluya. Haleluya. Twende mbele, mlango wa 14. Hiyo hiyo Wakorinto, mlango wa 14. Ufuateni upendo, mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hebu twende na mstari huu. Mimi nataka wote tuuseme kwa sauti kabisa, wote. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Tunaelewana wapendwa? Kunena kwa lugha maana yake nini? Maana yake ni kuongea au kutamka maneno ambayo yanazalishwa na Roho Mtakatifu. Ni kunena kwa lugha mpya, maana yake ni kusema au kutamka maneno ambayo lugha yake anayezalisha ni Roho Mtakatifu, sio wewe. Lugha ambayo unazalisha wewe ni lugha ambayo umejifunza lugha ya mama yako. Kama umejifunza, kama wewe unajua Kiswahili, unapozungumza Kiswahili ni lugha ambayo haisababishwi na Roho Mtakatifu, bali imesababishwa na wewe kujifunza lugha ya sehemu ulipozaliwa. Hiyo inaitwa lugha ya kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapo hapo tukirudi hapo hapo kidogo 13, mlango wa 13. Mlango wa 13 anatuelewesha mstari wa kwanza, hiyo ya Wakorinto wa kwanza, kwamba oh, asante Roho Mtakatifu. Anatuelewesha kwamba kuna lugha aina mbili. Lugha ya kwanza ni lugha ya kibinadamu. Lugha ya pili ni lugha ya kimalaika. Anasemaje hapo mstari wa kwanza 13? Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Mimi natafuta hapo maneno mawili, kwamba hapo anasema nijaponena kwa lugha za kibinadamu na za malaika, maana yake nini? Maana yake kuna lugha ambayo sisi tumezaliwa nayo, kama inayoongea nayo ya Kiswahili ni lugha ya nchi yetu. Nimezaliwa nikajifunza. Nimezaliwa nikajifunza. Nina lugha ya mama yangu, ya kabila langu. Nikazaliwa nikaikuta, nikaanza kuongea. Hizo zote zinaitwa lugha za kibinadamu. Lakini kuna lugha ya malaika. Lugha ya malaika ni ipi? Lugha ya malaika ni lugha ambayo wewe hujazaliwa nayo, wala huijui, wala hakuna sehemu ya kujifunza, kwa sababu hakuna shule ya malaika katika nchi yetu ya Tanzania au chuo ili uende ukajifunze lugha ya kimalaika. Anaposema lugha ya malaika, malaika wanawakilisha mbinguni, utumishi wa Mungu. Wanawakilisha kuwa wao wanafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Manake ni lugha ya ulimwengu wa roho. Okay, fine. Twende vizuri. Asante Bwana. Katika Wakorinto wa pili 5:17 inatuambia mtu ambaye yuko ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kivipi? Katika Yohana anatuambia, Yohana 1, ule mlango wa Yohana ule mlango wa 3, tunapata kisa kimoja cha ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku. Nikodemo, Biblia inatuambia alikuwa mwalimu wa Taurati, mwalimu wa Wayahudi. Alimwendea Yesu usiku akiogopa watu kwa sababu walikuwa wanampinga Yesu, na yeye alikuwa mmoja wapo wa mwalimu wa Torati. Akaona hii itakuwa mbaya, wakiniona hawa wanafunzi wangu wataona mimi nashirikiana na huyu mhalifu. Maana Yesu alimtizama kama mhalifu, anafundisha fundisho potofu. Huyo Nikodemo alipomwendea usiku Yesu akamuuliza kwamba nimeona mambo ya ajabu na ishara kwako, bila shaka hakuna mtawezaye kufanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Hebu naomba unieleweshe, nikitaka kurithi ufalme wa Mungu inakuwaje? Yaani nifanye nini na nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akampa majibu mepesi, lakini yakawa magumu kama yanavyokuwa magumu hata leo. Akamwambia, imekupasa uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, basi utakuwa na uwezo wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, inawezekanaje jambo hili? Mimi mtu mzima niingie tena tumboni mwa mama yangu ili niweze kuzaliwa tena? Yesu akamwambia, hapana, ye ndivyo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kwa hiyo nataka kuongea kitu gani hapa? Hapa nataka kuongea kwamba sisi ambao tumezaliwa na wewe ambaye uko tayari kuzaliwa mara ya pili, ambao tumeokolewa, sisi ambao tumeokolewa, maana yake sisi ni watu ambao ni viumbe vingine, ni watu wapya. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tuko pande mbili. Pande ya kwanza tupo katika hali ya kibinadamu ambayo tuko nayo hapa, tunayojulikana sisi wote tulipokaa. Lakini ndani yako yuko mtu ambaye anaitwa Mapunda. Ndani yako huyo mtu huyo amezaliwa mara ya pili. Yuko mtu anayeitwa jina hilo hilo, lakini ni mtu wa roho. Naongea na mtu fulani hapa. Naongea na mtu fulani hapa. Yule mtu wa roho yupo ndani yako ambaye haonekani kwa macho ya kibinadamu, ambapo hata wewe mwenyewe haumuoni, lakini wewe ndo wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui inaeleweka au naenda mbali sana. Maana yake ni nini? Kama unasikia mtu akifariki, unasikia wanasema tunaenda kupeleka mwili wa mtu fulani kaburini, manake huyo mtu wanajua kabisa kwamba huyo mtu ameondoka, ila huu ni mwili wake, na kwa hivyo ndo tunaoenda kuuzika. Sasa ule mwili ule mwingine ule unaoondoka ule tunauita mwili wa roho, na hiyo roho ambayo iko ndani yako, huko ndiko Roho Mtakatifu baada ya wewe kuokoka, Roho Mtakatifu amekuja ndani yako, ameenda kukaa kwenye roho yako. Pale alipokaa kwenye roho yako, yeye ndiye ambaye anakwenda kuzalisha hiyo lugha unayoisema, ambayo wewe kwa akili za kibinadamu hauielewi. Okay. Kwa wepesi na kwa urahisi ni kwamba sisi hapa tu wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni. Si ndio Biblia yetu inatuambia hivyo? Sisi ni wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni. Basi kule kwetu tuna lugha ya kwetu. Kama mimi nikitoka hapa Tanzania nikaenda Uingereza, itanilazimu niongee Kiingereza ili tuweze kuelewana na watu wa nchi ile. Lakini Uingereza sio kwetu. Mimi nina lugha ya kwangu ya Kiswahili Tanzania. Kwa hivyo mimi nikiwa naongea Kiswahili, nakupa mfano urahisi tu. Mimi nikiwa naongea Kiswahili nikiwa Uingereza, naongea Kiswahili, maana yake ni kwamba Waingereza hawawezi kuelewa ninachoongea, maana sio lugha ya kwao. Lakini mimi ninachoongea ni lugha ya nyumbani kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama wewe unaamini wewe kwenu ni mbinguni, baada ya kuzaliwa upya makao yako ni ya kimbingu. Huko mbinguni kuna lugha ya kwenu ambayo sio Kiswahili, sio Kigogo, sio Kiingereza, sio Kinyakyusa, sio sijui Kichina. Kuna lugha ya huko ndiyo anayoisema hapa Paulo Mtume katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto 1:13 kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, maana yake ni kwamba kuna lugha za wanadamu ambazo tunaongea, ambazo nahubiri nayo leo, lakini kuna lugha ambayo sio ya kidunia. Na kama sisi tumezaliwa upya, Mungu ameamua yeye kutupatia lugha ya huko kwetu kwa kusudi gani? Biblia inasema kwa kusudi la kuomba, Kwa kusudi la kufanya mawasiliano na huko kwetu. Tunapokuwa tunawasiliana na huko kwetu, shetani hana matokeo, wala akili zako mwenyewe hazina matokeo. Oh, asante Bwana. Wala mtu yoyote. Kwa mfano, mimi hapa nataka kuoa. Sasa nataka kuomba Mungu anisaidie nipate mchumba. Tunaelewana wapendwa? Sasa ninapoomba kwa Kiswahili, manake jirani yangu anasikia kile ninachoomba, sio? Anaelewa ndugu yangu huyu maombi yake anaomba nini? Mchumba. Fine. Lakini pia shetani naye anasikia kile unachokiomba. Na kwa vile shetani anasikia hiyo lugha, hizi lugha zote hizi shetani anazijua zote, kasoro lugha hiyo moja ya kimbinguni. Maana hiyo imezalishwa baada ya shetani kuondolewa mbinguni. Naongea na mtu fulani. Naongea na mtu fulani. Kwa hiyo mtu kama unaomba Mungu abarikie mradi wako fulani umeutengeneza, shetani anasikia, anaenda kuataki, anaenda kutarget ule mradi unaouombea, anaenda kuweka hila yake, anaenda kuweka vizuizi vyake ili usifanikiwe. Lakini tunapoomba kwa lugha ya kimbingu ya kwetu, shetani haelewi tunachoomba, na hivyo tunapata matokeo kwa 100% ya yale tunayo yaomba kuliko tunavyoomba kwa lugha zetu. Kwa mfano, akili zetu huwa zina doubt, kuna mambo haziamini. Leo nikikwambia huyu kiwete anaweza kusimama, naweza nikaamuru asimame kwa jina la Yesu. Akili ya huyo huyo mwenye kiwete, ufahamu, akili yake alivyokaa kwenye wheelchair miaka nenda rudi, alivyokuwa toka mtoto amekuwa kiwete, wewe unamwambia anaweza kutembea tena, akili zake zinakataa kwamba haiwezekani. Hii itawezekana vipi? Kwa namna gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu akili za mwanadamu zina limitation, zinaangalia vile vitu vinavyo tamaduni za kiulimwengu, kawaida za kiulimwengu, kwamba hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani, hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani. Kwa hivyo Mungu akatupatia lugha nyingine ambayo sisi tukiomba wenyewe akili zetu zisielewe kile tunachokiomba, ili kusiwe na doubt, kusiwe na mashaka. Maana Biblia inasema kile mtu anachoomba aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Akiwa hivyo atapokea kile kitu alichokiomba. Lakini akiwa na shaka ni sawasawa na mawimbi ya bahari yanavyohama kulingana na upepo. Kwa hivyo Mungu amefanya huo mpango ambao sisi tukiomba katika lugha ambayo hapa Yuda amesema tukijijenga katika imani iliyo takatifu sana, tukiomba kwa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni kuomba kwa Roho Mtakatifu siku zote. Ili itusaidie nini? Twende kwenye maandiko tena. Hiyo hiyo. Twende 14. Hapo hapo turudi pale 14 tulikuwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 14. Asante Bwana. Mlango wa 14. Kazi namba 1 ya wewe ukishapewa kipawa cha kunena kwa lugha, unapokuwa unanena kwa lugha hiyo mpya, kazi mojawapo ya hiyo lugha, faida yake mojawapo ni wewe kujijenga nafsi yako. Wewe kujijenga nafsi yako. Mstari wa 4 unasema hivyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kama hapa mimi ninapohubiri, Hapa mimi nalijenga kanisa kwa namna gani? Kwamba ninakufundisha kitu unaelewa kwa lugha ya Kiswahili, alafu unajengwa, unakuwa kiroho. Lakini mtu yule anayenena kwa lugha, yeye halijengi kanisa, hajengi grupu, hajengi majority, anajijenga mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo wewe unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Nafsi ni nini? Nafsi ni akili, nafsi ni utashi, nafsi ni dhamiri. Hiyo ndio inayoitwa nafsi. Sasa nafsi ndiyo ambayo sisi tunatumia akili hapa duniani kuendesha mambo yetu, kulojiki vitu, kufikiri namna ya kutenda. Sisi tunatumia akili. Sasa akili ina mipaka. Ndio maana nimekwambia kama mtu hapa ameletwa amezimia, haongei, akili inatuambia sisi wote kwamba huyu yuko serious, anakufa. Hiyo ni akili, kwa sababu tunaangalia vitu ambavyo vinaonekana kwa macho na tuna logic. Mtu akifikia hatua hii, huyo ni wakufa. Hiyo ni akili. Lakini ninapokuambia huyu mtu anaweza kuishi tena, hiyo sio akili. Hii ni habari ya lugha ya kwetu. Hiyo ni habari ya lugha ya kwetu. Hiyo ni zaidi ya akili. Ninaamini uwezesho wa ulimwengu mwingine. Huu ulimwengu wa hapa unatuambia huyu haiwezekani kuinuka tena, lakini ulimwengu ule unasema yote yanawezekana kwake anayeamini. Sasa ili uweze kuamini yote, asante Roho Mtakatifu. Ili uweze kuamini yote, ni lazima akili yako ifishwe, iweze kuamini, itiishwe. Akili yako, dhamiri yako, nafsi yako ijuvishwe, izamishwe, itiishwe chini ya neno la Mungu, ambapo tukisema huyu kiwete anaweza kutembea tena, ili uweze kusema amina, uamini kwa 100%, ni lazima kwanza kazi ya Roho ifanye kazi, ujijenge nafsi yako, akili yako iweze kuwa chini ya akili ya Mungu ambalo ni neno lake. Neno la Mungu litakapokuwa juu ya akili yako, litakapokuwa ndilo linatawala, Roho Mtakatifu automatically atakuongoza katika hata mambo haya ya kidunia. Atakuongoza wapi upite, wapi usipite. Atakuongoza kipi ule, kipi usile. Atakuongoza namna ya kutengeneza fedha. Atakuongoza namna ya kufanya chochote unachotaka kufanya. Utamuuliza kwanza, naye atakuongoza. Atakuonyesha fanya hiki na hiki, na wewe utapata matokeo. Lakini mtu wa akili, Biblia inasema mtu wa mwilini hawezi kuelewa haya tunayoyazungumza, kwa maana yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi ya mwilini. Lakini sisi watu wa rohoni tunatambua yote, tunajua yote, tunaamini yote. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Mnanielewa? Kunena kwa lugha kuna faida kubwa kuliko watu wanavyodhani. Wengine wamepewa kipawa hicho lakini hawatumii. Hawatumii. Kuna wakati sielewi vizuri ya mambo, nilikuwa nikinena kwa lugha kwa muda mrefu, lakini akili yangu inaniambia hivi umeombea na mradi wako ule, hivi umemwombea na mke wako, hivi umemwombea na... Akili yangu inaanza kuzungumza na mimi. Kuna mambo ambayo niliyatageti katika ufahamu wangu kwamba haya natakiwa kuyaombea, lakini sasa nimenena kwa lugha. Je, make lugha nimeongea alafu mimi mwenyewe sijaelewa ninachoongea. Ndio maana Waadventisti wanasema hayo ni mapepo, kwa sababu wao Wanasema mbona lugha haieleweki? Hawajui haya mambo, lakini haya mambo yako wazi tu kwenye Biblia. Wamekataa kuyakubali, wamekataa kuyaelewa. Sasa nilikuwa nikifanya hivyo, narudia tena sasa kuomba kwa lugha yangu ya Kiswahili ili niombe nisikie ninachokiomba, niridhike kwamba nimemwombea mke wangu sasa, nimeombea biashara zangu sasa, nimeombea hiki na kile. Lakini nilipojifunza zaidi ya habari hizi, nikafahamu ya kwamba ninaponena kwa lugha ninaombea vitu vyote hata ambavyo sikuvitarget mimi. Naombea vitu kwa uzuri na kwa ukweli na Mungu. Aha. Twende Warumi. Hebu twende Warumi mara moja hapo. Twende Warumi. Hebu tuone kitabu kimoja cha Warumi hapa. Tuguse hiki hapa. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Oh, asante. Tuone kitabu cha Warumi mlango wa 8. Warumi 8 8:26. Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mnaiona secret iliyofichika hapo? Tukiomba kwa lugha zetu za Kiswahili, za Kichaga, za Kinyakyusa, za Kiingereza, eti hatujui kuomba kama inavyotupasa. Hatuombi kama vile ambavyo kiwango kile ambacho Mungu anataka tuombe hatufikii. Lakini tukiomba kwa Roho, tukiomba kwa Roho Mtakatifu, tunaomba kwa kiwango kile Mungu anachotaka. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo anajua siri ya mioyo yetu, anajua mahitaji yetu ya kesho, ya mwaka ujao, ya miaka mitatu ijayo, yeye anajua. Sisi labda tunaangalia mahitaji yetu ya leo, lakini Roho Mtakatifu anajua wewe mwaka kesho mwezi wa kwanza utaumwa homa kali sana, na hivyo itakupelekea umauti. Sasa wewe unaponena kwa lugha, unapoomba kwa lugha, Roho Mtakatifu yeye ndiye anayezalisha hiyo lugha, ndiye anayeongoza roho zetu kuomba habari za mwaka huo wa kesho, mwezi wa kwanza, ambapo homa kali ingenikuta, hiyo homa inapanguliwa, haitanikuta. Kwa maana hiyo, wewe unaponena kwa lugha, ujue ya kwamba unaomba maombi sahihi na yenye maana, na unajenga nafsi yako, na nafsi yako itaanza kutii neno la Kristo. Sawa sawa na Wakorinto, anaongea anasema, huku tukiteka nyara kila fikra, kila mawazo yanayoinuka juu ya elimu ya Mungu. Anasema tukiangusha nini? Ngome. Ngome gani? Anasema mawazo Mawazo ambayo yanatokana na nini? Na nafsi na fikra zinazoinuka juu ya elimu ya Mungu, zinazokataa mambo ya Mungu, zinazosema mimi kupona haiwezekani, mimi kuwa tajiri haiwezekani, mimi kuwa hivi haiwezekani, mimi kuacha pombe haiwezekani, mimi kuacha umalaya haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu akili yako inakwenda na historia ulikotoka, umetoka mbali sana na tabia hiyo, na imekusumbua kwa miaka mingi. Lakini unaponena kwa lugha mpya, hiyo Roho Mtakatifu ndio ana provide unene, uombe sawa sawa, uombe sawa sawa na Mungu anavyotaka. Na maombi ya Roho Mtakatifu hayajawahi kukataliwa, ni yanakuitikiwa na kukubaliwa 100%. Kwa hivyo kadri mtu anavyokuwa mwombaji wa katika roho kwa muda mrefu, unaponena kwa lugha kwa siku kwa muda mrefu, kila siku kajipa utaratibu wa kuomba katika roho siku zote, kuna wakati utashangaa vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vimekulemea vinakuachia, vitu mbalimbali ambavyo vilikataa vinafunguka. Kuna wakati utaona milango ya kibiashara inafunguka yenyewe bila kuisurutisha. Kuna wakati utaona milango ya afya inafunguka yenyewe, husikii tena magonjwa katika mwili wako. Mwaka unaenda, mwaka unapinduka, magonjwa yamekuwa kwa heri. Ni kwa sababu ulijenga nafsi yako. Ulipojenga nafsi yako, ukaamini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, wewe ni familia ya Mungu. Ukaamini hivyo kwa 100%, kwa sababu ufahamu wako umetekwa nyara na neno la Mungu. Umekubali kila kitu neno linasema, alafu wewe unatenda na kuamini, lazima upasue. Sema haleluya, haleluya, haleluya! Watoto wa kifalme, haleluya! Mimi nasikia nguvu za Mungu sana ninapoongea maneno haya, kwa sababu naona ndani yangu kuna tibuka nguvu ya pekee. Naona na mimi kwamba Mungu anakuhamisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu anakufanyia wepesi katika yale uliyoyaona magumu, kwa sababu nguvu ya Mungu inatembea, inathibitishwa na neno ambalo nyuma yake linasukumwa na Roho. Neno bila Roho ni maandiko yasiyoweza kubadili mtu. Ndio maana wakati mwingine umesoma na umehubiriwa, unakuta ubadiliki, lakini kama nyuma yake ya hayo maneno iko Roho ya Mungu, lazima mabadiliko yatokee. Kama pepo wako ndani yako, wanapinduliwa, wanakimbia, wana check out bila shida yoyote, unajikuta uko huru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Bwana. Turudi katika Wakorinto. Turudi katika Wakorinto ile wa kwanza. Unapoambiwa hili ni kanisa la kiroho, maana yake ni kwamba mmekubaliana kwamba tuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba mmekubaliana kwamba sisi tuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu na tuko tayari kuamini kile Biblia inasema, sio kile watu wanasema, sio kile mazingira yako yanasema, sio kile hali yako ilivyo inasema, sio kile ambacho jirani yako amesema juu yako, sio kile ambacho watu walikwambia wewe hufiki mbali, watu walikwambia wewe hufiki popote, watu walikwambia wewe familia yenu ninyi ni wakusuasua, nyie ni wakupata shida tu, hakuna aliyeinuka hata mmoja, nyie mtaendelea kwa maskini mpaka vizazi na vizazi. Hayo ni maneno ya watu walisema, hayo ni mazingira yalisema. Na wewe ukiangalia ni kweli kabisa, mjomba wako yuko hoi, baba yako yuko hoi, kaka zako wako hoi, dada zako wako hoi, kila wote wanaokuzunguka wako hoi. Hata Najiuliza mimi nawezaje kupenya? Nakwambia inawezekana wewe ukawa wa kwanza kubadili historia ya familia yako, ukawa wewe ndio tajiri wa kwanza katika familia yako, kwa sababu tu wewe umemwamini Mungu kwamba Mungu niongoze, niko tayari kuishi maisha ambayo utanielekeza niishi. Umekubali kwamba Mungu ndio unaweza kuvunja kila laana za familia, kila ukoo uliofungiwa na wazee wa zamani waliolani, lakini mimi nikiokoka nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuja mapya. Mimi ni kiumbe kipya, nimezaliwa na Mungu. Mimi ni uzao mtakatifu, mzao mteule wa Mungu. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu. Mimi ni mtu wa nyumbani mwa Mungu. Hivyo mambo ya historia ya nani, baba mkubwa, baba mdogo, nani na nani na nani wanakufaga wakifika miaka 40, mimi kwangu haipo hiyo. Maana nimeingia katika ukoo mwingine, nimehama, nimeingia katika ukoo wa kimbingu. Mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Hivyo mauti haitawatawala ninyi tena, kwa sababu hamui chini ya torati, bali mko chini ya neema ambayo inatoa uzima. Mtu mmoja aseme glory. Aha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umefika wakati wa kujitamkia mema. Umefika wakati wa kusema kile unachotaka. Umefika wakati wa wewe unasema unachotaka, sio mazingira yanachosema, sio hali inavyosema, sio watu fulani wanavyosema, sio mtu fulani anavyosema, sio mtu fulani alivyotabiri juu yako mabaya. Umefika wakati wewe wa kusimama na kusema mwenyewe, nataka hiki na hiki. Umefika wakati ambao kinywa chako kitoe matunda, kinywa chako kizungumze mema kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Ujitabirie mwenyewe kabla sijakutabiria, maana wewe umepewa uzima na mauti viko chini ya ulimi wako. Unaposema ninaumwa nitakufa, ni kweli utakufa, kwa sababu mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi wako, viko chini ya maneno unayoyasema. Na hivyo unatakiwa ujiepushe na maneno negative. Hata kama hali inakwambia wewe unakufa leo, unaumwa, lazima ufe. Hey, hata kama mapepo yapige kelele namna gani, wewe sema mimi ni mzima, mimi nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana aliyeniumba. Hallelujah. Glory to Jesus. Kuna wakati fulani niliumwa sana, nilikuwa natapika, natapika sana, lakini nikiulizwa naumwa kitu gani sijui, ila natapika. Nilitapika siku mbili, natapika, sili kitu, nikinywa maji yanarudi, sijui naumwa kitu gani, lakini natapika. Lakini kuna wakati kabla ya hilo tukio nilikuwa nimeoteshwa ndoto ninakufa, nazikwa, nimechimbiwa kaburi. Kuna watu wanasema ingia humu. Nilienda nikalichungulia ile kaburi, afu nikarudi nikasema sijamaliza kazi, nikarudi. Ni katika ndoto. Lakini kwa vile nilikuwa naelewa ndoto tafsiri zake, nikachukua jukumu la kufuta hiyo roho ya mauti, la kanseri kila kitu kilichopangwa, kila makusudi yaliyokusudiwa. Baada ya muda homa ikaja hiyo ya namna hiyo. Siumwi popote, siumwi kichwa, siumwi tumbo, siumwi chochote, lakini natapika. Lakini kabla sijafika hapo, kabla hiyo siku haijafika, binti yangu mmoja kanisani akaniambia, baba, nimeona tunaumwa sana, hata nakupeleka hospitali uko serious. Nikamwambia umechukua jukumu gani? Akasema nimeomba sana. Nikamwambia endelea kuomba, ninajua. Haleluya. Watu wengi wanaenda kuzikwa, lakini walikuwa wanajua kama kuna mauti na wajia, hawakuchukua hatua. Na kuna watu wengine walionyeshwa juu ya mtu fulani ili asaidiwe, lakini wakapuuzia, wakajua ni ndoto za kawaida. Kuna siku nitakwenda kufundisha ile somo la ndoto na tafsiri zake. Watu wakafa. Siku hiyo ilipofika, Kwa hiyo nikawa na neno moja tu, mimi sifi, mimi nitaishi, bado nina ndoto za kutumika. Mimi sifi, mimi nitaishi. Mke wangu hapa hata akiniletea, hata niletee soda, nikionja tu inatapika, hata maji. Kwa hiyo huwezi kumeza hata kidonge kinarudi. Unaona, nilitapika siku ya kwanza kindoo kile cha lita 10 kikafika nusu. Hata unafikiri maji haya yanatoka wapi? Siku ya pili hivyo hivyo. Lakini siku ya pili ilipofika jioni, hiyo hali ikadisappear, ikaondoka. Ikawa imeondoka jumla. Nikawa nimeponywa hivyo. Sikwenda hospitali, sikunywa dawa, nikawa nimepona hivyo. Lakini ni nini? Ni kwamba wakati ambapo mauti iliandaliwa, mimi nilichukua jukumu ya kuikataa. Hapa wapendwa, tunapoishi huwezi kujua. Huwezi kujua. Unaweza ukawa wewe unapenda Mungu, unaweza ukawa unapenda haki, lakini unakuta watu mmezaliwa na akili tofauti tofauti. Unakuta librother lingine linapenda ushirikina, linashinda kwa waganga wa kienyeji, linashauriwa huko, hebu toa mtu mmoja hapa, hebu uwa mtu mmoja kwenye familia ili upate hela. Sasa wewe una habari, unaona uko salama, kumbe wewe wanakusemea maneno huko kwenye madhabahu zao huko, kuna picha yako kabisa, watu wanaimbia nyimbo ili ugongwe na ajali. Lakini ukija ukajielewa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, kila wakiimba nyimbo zao mambo yao yanarudi kwao, midomo yao inashika moto, meno yao yanawaka moto. Na waganga wengine huwa wanapoteza maisha wanapoanza kutuombea dua, wanapoanza kutusemea mambo ya ajabu huko kwenye makaburi. Hey, mimi wakisemea jina langu mabaya, nilishasema lazima midomo yao ishike moto, midomo yao ishike moto, kwa sababu mimi sina hatia juu yao, sijawafanya chochote, hawanidai chochote. Na wewe ndugu mpendwa, jielewe wewe binafsi kwamba wewe ndiye unayempenda Mungu. Usifikiri watu wote wanaokutazama wanawaza hivi unavyowaza. Simama na Mungu wako peke yako. Nena kwa lugha mpya kama vile huji kunena tena. Omba, funga, omba, omba tena na tena. Fanya kama vile unavyofanya chakula. Chakula unakula asubuhi, unakula mchana, unakula usiku. Hausemi nimechoka kula. Kama mwili wako unavolishwa na chakula ndio unakuwa na afya njema. Mwili wako wa roho unalishwa na neno la Mungu na maombi. Unapoomba unafanya relationship na Mungu wako, unazungumza na Mungu wako. Unaenda kule kwetu tunaanza kuongea lugha yetu nyingine, rabosha kababababababa rinoka yakaba. Hiyo ni lugha ya kule kwetu. Lakini mtu mwingine aliuliza swali. Sasa wewe, alimuuliza Bwana Steve hapa, akamwambia sasa wewe unaponena kwa lugha, unapoongea kwa lugha, unakuja unaambiwa kwamba sasa anza kuomba kwa lugha, au kuna mtu ana switch hivi, au unakuwa umezama sana. Alimjibu jibu moja, nilicheka na nikafurahi. Nikasema alimjibu jibu moja zuri sana. Akamwambia wewe unapotaka kuongea, wewe ni kabila gani? Labda mimi Msambaa. Unapotaka kuomba Kisambaa, kuna kitu unakitafuta kinakuswitch ili uongee Kisambaa. Hapana, ni nini? Ni lugha ya kwetu naongea. Na mimi ni lugha ya kwetu naongea. Huwa sihitaji mtu aniswitch, najiswitch mwenyewe. Mtu mmoja aseme glory. Mtu mmoja aseme hallelujah. Mtu mmoja aseme hallelujah. Mtu mmoja aseme hallelujah. Unajua faida nyingine ya kunena kwa lugha ni kwamba unaomba kwa muda mrefu bila kuchoka. Maneno haya ya Kiswahili dakika 5 tu yamekata. Ndio ile mtu utashangaa anaona wenzake wanaenda tu wana flow, yeye amemaliza maombi yake. Yaani anashindwa aombe nini tena? Kwa sababu ile alivyovitarget ya kuviombea amemaliza. Anataka aombe biashara yake, ameomba dakika 5, amemaliza. Basi ameisha, ndio maombi yake alikuwa anataka kuomba. Lakini wale wanao flow katika roho wanaendelea kupiga ndimi. Inawezekana mkaingia kwenye mkesha, mtu kapiga ndimi mpaka asubuhi, masaa 12 mtu anaombaga tu. Reso ba ya katata, anabadilisha tu volume, anashusha, anaimba wimbo wa kiroho, anashusha, ori ba kaka, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi mpaka asubuhi masaa 12. Haiwezekani kuomba kwa lugha ya kawaida, haiwezekani. Zaidi zaidi watu wanasema tukeshe, ni watu mtu basi ataanza kusema tu baba baba, Yameisha ya kuomba. Hey, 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 Baba! Sasa yameisha ya kuomba. Lakini ukiwa unanena kwa lugha yako ya kuomba hayaishi, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua ya kesho, kesho kutwa, anajua mwaka ujao, anajua future yako yote. Hivyo anaanza kugusa kila engo. Unaponena kwa lugha kwa muda mrefu, yeye anaanza kugusa kila engo, hata vile ambavyo huvijui. Ndio maana Bible inasemaje? Anajibu zaidi ya tuombavyo. Maana yake yale tuliyoomba kwa Kiswahili yalifika mwisho, tuliyaomba haya, tunashangaa yanatokea na mengine ambayo hatukuomba. Kumbe tuliomba katika ndimi, tuliomba katika lugha. Maana yeye lazima ajibu, kwa sababu Bwana anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo Kiswahili, lakini anaweza kufanya zaidi ya yale tuliyoomba katika roho. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Siku moja Biblia inasema Yesu akashangilia katika Roho Mtakatifu. Hey, kumbe kuna kushangilia katika Roho Mtakatifu. Akashangilia katika Roho Mtakatifu. Alipoona wale aliowatuma wanarudisha habari njema, anasema hata pepo wanatutii kwa jina lako, magonjwa yanaenda kwa jina lako. Imekuwaje hii? Akasema nalimuona shetani akianguka kama umeme. Lakini nyie mnafurahia hayo? Hayo ni mambo madogo sana. Jambo kubwa sana nyie muwe kwenye uzima wa milele. Hilo ndio jambo la maana. Haya mengine haya ya kawaida sana, mtayaona sana. Miujiza mtaiona sana. Utaona miujiza, utaona sana. Kutoka kwenye madhabahu hii utaona sana. Na kwa utaona sana. Mimi nimeona vipofu akiona kwa mikono hii. Nimeona kiwete akitembea kwa mikono hii. Nimeona watu ambao walikuwa kuna mama mmoja alikuwa akishika mimba ikifika mwezi wa 5 ilikuwa lazima iporomoke. Aliniambia kama mimba zipungui 5 6. Oh. Nikamwambia neno jepesi na rahisi kabisa. Nikamwambia saizi mjamzito? Akasema ndio. Mwezi wa ngapi? Na miezi 4. Oh, kwa hiyo unasubiria mwezi wa 5 ukifika iporomoke. Okay. Haya. Nikamwambia hivi, huyu mtoto utanyonyesha na atakuwa. Yaani utazaa, utanyonyesha, atakuwa. Sio kwa sababu wewe unaamini, ila kwa sababu mimi nimesema. Amen. Sasa ajabu ya watu wa Mungu hawa. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu ana shida, kwa sababu anaumwa. Sasa anaenda kwa Yesu amponye ugonjwa. Lakini akisha kuponywa ugonjwa, kanisani haonekani tena. Ndio kile Yesu alisema usifurahie hayo, furahia uzima wa milele. Mtoto ukipata ni mtoto tu, atakuwa naye ataenda kwanza familia nyingine na utabaki peke yako. Lakini furahia uzima wako wa milele. Ikapita muda, nikaja nikagongana naye sokoni. Nikamkumbuka huyo mama. Amebeba mtoto mgongoni. Amebeba sinia, anauza matunda. Ndugu vipi? Akashtuka. Unanikumbuka? Ndio nakufahamu mtumishi. Huyu ndio mtoto wako? Ndio, yani nikazaa salama mpaka mtoto sika na miezi 4. Oh, okay. Sasa mbona kanisani sikuoni mpendwa? Nimetingwa tu mpendwa, nitakuja, nimetingwa tu, kuna mambo nini na nini. Haya mpendwa, endelea na mambo yako. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu tunataka vitu kutoka kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe hatumtaki. Mimi nikuhakikishia kitu kimoja. Hapa, mradi tu utasali hapa. Hapa. Sifanyi majaribio. Unanielewa? Haya mengine yote unayoyahitaji utayapata tu. Lakini kitu cha msingi kwako, shika Mungu wako. Shika ibada. Hivi vingine vitatokea tu. Vipende, visipende. Hata by force tu tutaviforce vitokee. Hata kabla ya muda wake tutavilazimisha vitokee. Inawezekana.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa mpendwa? Kwani kitu gani kinachoshinda Mungu, yani kinamshinda akupatie wewe? Je, ni fedha, afya, mke, watoto, magari, maduka? Hakuna hata kimoja. Hata hiki. Kwanza sio issue. Kwa Mungu wetu sio issue. Ni vitu vidogo sana. Lakini kitu anachokuwa na aware nacho Mungu wetu, wewe ukae kwenye uzima wa milele maisha yako yote, inyeshe liwake, inyeshe liwake, wewe uzima wa milele ndio wenye thamani kubwa kuliko chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu, tunapokuwa tunaomba katika Roho, tunapokuwa tunanena kwa muda mrefu, anatusababisha hata ndimi zetu kama zilikuwa zinaongea uongo kila wakati zibadilike, zianze kuongea ukweli. Roho Mtakatifu anatukreate upya, tunaanza kufikiri vile ulimwengu unavyofikiri kinyume chake. Ulimwengu unavyofikiri dunia inaenda hivi, wewe unaanza kufikiri vingine. Vile watu wanalia wanasema tumekwisha, sijui itakuwaje, sijui hali ni ngumu, sijui kata kwenda, sijui nitasomeshaje watoto wangu. Yaani usiwaunge mkono hao. Wewe ni mwana wa Mungu. Wao wanafikiri dunia inavyofikiri, lakini wewe usiwaunge mkono kwamba kweli dunia imekuwa ngumu, kweli mpendwa, kweli sijui itakuwaje, si mwaka kesho tutafika. Wewe tayari unaongea mambo ya duniani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe una lugha yako nyingine inayosemaje? Inasema hivi. Inasemaje? Inasema mimi nitaishi wala sifi, nitangaze fadhili za Bwana. Oh, wengine wanasema ugonjwa umekuja lazima utupeleke. Wengine wanawaza kwamba hii kansa lazima impeleke. Wewe unakataa, unasema hapana, mimi kansa kama imekuja haitanipeleka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wangu ameniambia nitaishi mpaka nizeeke, kama hajarudi, yani mpaka nizeeke nitaishi katika dunia hii mbovu, katika dunia iliyojaa magonjwa, katika dunia hii iliyojaa matatizo hii, katika dunia hii yenye mateso makali, wewe umo umo unaishi ukiwa na amani ya Kristo ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Katika Isaya akasemaje? Akasema mtu ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Yaani ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Yaani unasema nimeenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu nimeumwa sana. Yaani wewe nguvu zako za kiroho ni chache, ndio maana umeamua kwa maamuzi hayo. Lakini kama nguvu zako ni nyingi ndani, hakuna kitakachokutisha. Hakuna cha mchawi, hakuna cha waganga, hakuna cha shetani, hakuna cha mapepo. Hayataweza kukudhuru kabisa. Haleluya. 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 Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatupa. Yesu akasema mimi yapasa niondoke, nitawatumia msaidizi mwingine, naye ni Roho wa kweli. Na huyo Roho Mtakatifu akija atawakumbusha niliyowafundisha, atawafundisha leo, atawaonyesha hata yajayo. Utaprofesai vitu vya mbele, utavijua vitu vya mbele, anakuonyesha unakoelekea. Lakini huyo Roho Mtakatifu ninayemzungumza ndio huyo sasa amezalisha lugha ya kuongea naye. Hiyo lugha ya kuongea naye ndio hiyo ambayo ameizalisha mwenyewe kwenye roho yako.
Sasa ili uone vile vya mbele, inabidi uwe unaongea hiyo lugha, ili nafsi yako iwe tayari kupokea, akili yako iwe tayari kupokea yale ambayo anakuonyesha, iwe tayari kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi kama Roho Mtakatifu ameniambia mwaka kesho mwezi wa kwanza nitapata milioni 200, na mimi najua kumsikia. Hivi huu mwezi wa ngapi? Wa 8. Sawa. Huu mwezi wa 8 hata kama sina hata 100 mfukoni, wewe utaniona tu mimi nina furaha. Mwezi wa 9 bado nina furaha. Mwezi wa 10 bado nina furaha, hata kama hali ni tete. Hapo nikikwambia wewe, mimi ameniambia mwezi wa kwanza mwakani nitakuwa na milioni 200, wewe utacheka. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili inakataa. Kivipi? Utafanya biashara gani? Utapiga deal gani mpaka upate hizo hela? Itakuwaje? Yaani nani atakupa? Yaani mbona muda ni mfupi? Mbona hali yako mbaya sana? Itatokeaje? Hayo ndio maswali ya akili. Lakini maswali ya kiroho hayako hivyo. Maswali ya kiroho yote yanawezekana kwake aminiye. All things are possible to who believe. Yote, yote. Ukisikia yote, yote, hakuna moja hata liko nje. Yote yanawezekana kwake aminiye. Sasa Roho Mtakatifu, mtu ananiuliza swali. Je, hivi kama sineni kwa lugha ina maana sina Roho Mtakatifu?